وهاب يا ربي في كل باب، واخضر في ايديا التراب. أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل ثواب. وهاب يا ربي في كل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. A'tara al-kawna bishadha 'arfin arijin mukhlisina miskan wa 'ambaran wa 'abira. Wa ja'ala dhikra al-mukhlisina ala alsinati an-nasi wardan wa asan wa banafsajanan wa yasminan wa kafura. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Wa safwatuhu min khirati khalqihi wa habibuhu. Rahmatullahi al-muhdah wa ni'matuhu al-musdah wa sirajuhu al-munir. Fa idha sakhawta بلغت من الجود المدى وفعلت ما لا تفعله الأنواء. وإذا عفوت فقادرا ومقدرا لا يستهين بعفوك الجهلاء. وإذا رحمت فأنت أب أو أم، هذان في الدنيا هما الرحماء. وإذا غضبت فإنما هي غضبة للحق لا ضغن ولا بغضاء. وإذا أخذت بالعهد أو أعطيته فجميع عهدك ذمة ووفاء. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن استنى بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Awali yoyote tumetanguliza shukrani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Vile vile tumemtakia ziada ya rahma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Pili ni kuombe uliyekaa saa hii ufanye vitu vitatu muhimu sana. Cha kwanza, ufahamu uko katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nuia kitu kinaitwa i'tikaf. Sema kwa moyo wako, hata kwa lugha unayojua, nimekaa hapa msikitini mu'takifan lillahi rabbil alamin, kwa wakati atakaonipa mimi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikawa ni mwanzo wa muhadhara mpaka mwisho, itakuwa biha wa ni'ma. Ukapata nusu saa, ukapata dakika 10, fabiha wa ni'ma, umepata ibada kubwa ya kuwa umefanya itikafu katika moja ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala fi ardhi. La pili, ufahamu uko katika wale wanaotajwa sasa hivi na Allah Subhanahu wa Ta'ala fi mala'i, katika wale aliokuwa nao huko juu, kama ilivyoashiriwa na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hawakukusanyika watu katika moja ya nyumba za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wamekusanyika wana durus, wanasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wayatadarasuna fima bainahum, isipokuwa hupata mambo manne kama alivyoeleza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La kwanza, nazalat alaihim sakina, Utulivu huwashukia, utulivu huwateremkia. Kwa hivyo ufahamu kwamba sasa hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuteremshia utulivu katika majlis kama hii. Lakini haffat alaihimul malaika, malaika huwazunguka. Yaani sisi hapa hatuna shida ya bodyguard. Haimaanishi kwamba kama mtu ameamua kutupiga bomu hatufi, kwa sababu mabodyguard wetu ni malaika. Haina maana hii. Sisi tumezungukwa na mabodyguard maalum wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao ni malaika wanaofanya kazi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hivi ubodyguard wao ni kutuandikia sisi mema na kheri tunazozifanya. Lakini rahma huja, tukarehemewa katika majlis kama hii. Na mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wadhakarahumullahu fi man inda, watu hawa Mwenyezi Mungu huwataja katika vile viumbe vilivyokuwa kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni fakhri iliyoje! Asubuhi moja tukiwa katika durusu za weekend asubuhi, niliwaambia kwamba mtu hupenda atajwe hata katika gazeti au karatasi fulani. Leo umeamka asubuhi umetajwa katika gazeti fulani, katika Sunday News, umetajwa katika Citizen kwa habari nzuri, labda wewe ni mkulima mzuri au ni nani. Na nikumbusha jana tumeona katika mtandao wale 100 ambao kwamba ni most ya waliofanya kazi katika kueneza Uislamu au katika kupamba Uislamu hapa Kenya kwa kipindi cha 2018 19 kama sijakosea. Watu 100 ambao kwamba wamefanya kazi nyingi za kueneza na kutukuza Uislamu Kenya, umewekwa pale 100, baina wanawake na wanaume, baina ya wadogo na wakubwa, baina ya wanasiasa na mashekhe. Chukua sura wale waliowekwa, japokuwa uwekaji hatujui kunazingatiwa uadilifu gani na kunazingatiwa makaisi gani, hatuwezi kujua, hatufuatilii huko. Lakini hebu muangalie yule aliyepata picha ile, na yeye akawa amejulikanwa Kenya na ulimwengu mzima ukajua Kenya pale katika 100 waliofanya harakati kubwa za kueneza dini ya Uislamu na kuusimamia Uislamu, mojawapo ni mimi katika 100. Anajisikiaje? Sisi hatuko huko hata mara moja. Sisi tumekaa katika majlisi hii, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia wadhakarahumullahu fi man indahu, Mwenyezi Mungu anawataja watu kama sisi katika viumbe alivyokuwa nao huko subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo hebu jifakhiri, jisikie furaha kuwa unatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usitajwe basi ukawa umelala tu, unasinzia tu, na huko msikitini sehemu tukufu, lakini hauko katika tarkiz. Utajwe. La tatu na la mwisho, ukunasikiliza ulimi wako usikauke katika kutaja dhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala, usipitwe na hili pia. Kwa hivyo tuna itikafu, ibada, tiania. Pili, jifakhiri kuwa umezungukwa na malaika, rahma imekushukia, unatajwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tatu, usikae hivi hivi kiuvivu uvivu. Hebu mtaje Mwenyezi Mungu hapo ulipo, sema la ilaha illa Allah, mswalie Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuko katika msimu wake, na sisi tukimsoma sasa hivi Mtume tunamjua Mtume katika nyanja mbalimbali. Usiwache fursa ikakupita hivi hivi. Hapo hapo ulipo unasikiliza huku unaendelea kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au dhikri yoyote, au kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maudhu yetu ya leo ndugu zangu katika iman ni maudhu nzito mno.
Maudhu pana mno, na ni maudhu ina maswali mengi sana, na ni maudhu inataka tahlil, uchambuzi wa namna yake, kwa sababu swali la kwanza, je, katika Uislamu kuna economy? Kuna uchumi pia? Pengine upo, mpaka mashekhe wameweka mada inasema tumsome Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi. Hayo yote kwa kipindi cha lisali moja hili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namuomba pamoja na nyinyi tuombeane taufiq katika kulifikisha hili zito sana ambalo tumepewa taklifu na sharaf ya kuwa tutakaa mbele hapa na mashekhe zetu na imamu wa msikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutilie taufiki na sadat. Uchumi, Mtumi kama mwanauchumi. Uchumi katika Kiarabu wanasema ni al-iqtisadu. Al-iqtisad, uchumi ni iqtisad katika lugha ya Kiarabu. Tunataka tufahamu al-iqtisadu ni nini, tunataka kufahamu maana yake ni nini, na je, kuna dalili katika kitabu na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Kisha tusome ususi zake. Vile vile tutaangalia masadir ya al-iqtisadu fi al-Islam. Kisha mwisho tutaangalia baadhi ya dola, nchi zamani kama dola za Kiislamu na kwa sasa hivi kama dola na nchi mbalimbali ambazo kwamba zimeirtiqa, zimekuwa juu katika uchumi na zimefika huko kwa sababu gani, na kwa nini sisi tuko nyuma, na kwa nini sisi tunadidimia, hasa nchi za bara la Afrika. Tutaeleza kwa jinsi atakavyotufungulia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-iqtisad mafuhumu yake ni nguvu. Al-iqtisad ni quwwatun maliyatun ala shakhsin ma au ala dawlatin ma. Iqtisad ni nguvu ya kimali, na tunaposema mali si mafuhumu ya pesa tu, hata ardhi. Leo ukiambiwa nchi fulani ina nguvu, si kumiliki mabilioni na matrilioni ya fedha, bali unaambiwa nchi fulani ina nguvu ni kwa sababu ya hazina ya silaha za gharama na ghali inazozimiliki nchi kama ile. Kwa hivyo tukisema quwwatu malia ala shakhsin ma au ala dawlatin ma, haina maana ya fedha peke yake. Zakawa na mtu ana nguvu ya kisilaha, akawa ni nchi tishio katika dunia kwa sababu ya umiliki wake wa silaha. Nchi inaweza ikawa na iktisad ya vivutio vizuri katika nchi kama Kenya, kama Tanzania, kama Rwanda, katika nchi za hizi za maziwa makuu au nchi za Afrika Mashariki. Ni tajiri katika vivutio. Leo ni juzi tu au ni jana tukipita hapa Bypass, unamuona buffalo kwa jicho hivi, hapa hapa, naam. Unamuona zebra anakimbia hapa hapa, naam. Wewe unapita na gari yako unamuona yule. Wakati kuna nchi hakuna zebra, ataenda nchi ya jirani hakuna giraffe, ataenda sehemu nyingine hakuna elephant, hakuna chochote. Atakusanya pesa mwaka mzima, atatafuta visa, atakuja Kenya, atakaa Kenya, atakula Kenya, atalipa hoteli ya Kenya, ataishi na Wakenya kwa kipindi cha mwezi mzima au miezi miwili, basi kuja kumwona swara, basi kuja kumwona tembo, basi kuja kumwona pundamilia. Kwa hivyo kuna utajiri na kuna al-iqtisad, si katika fedha peke yake. Wengine wana utajiri wa watu wema, wana utajiri wa watu wazuri, wana utajiri wa watu wengi. Hizo zote ni al-iqtisad katika kuifahamu maana kama hiyo. Wabilhaqiqa ikhwata almuslimina walmu'minin, taarifat za al-iqtisad katika Uislamu ni nyingi mno, na tukianza kuchukua moja baada nyingine zitatuchukulia muda na si muhimu, bali tuangalie swala la pili la dalili. Uislamu una iqtisad. Uislamu na mtume wa Uislamu anatufundisha mambo ya iqtisad. Je, kuna dalili yoyote? Naam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuleta katika dunia ambayo kwamba imejaa utajiri mkubwa, imejaa uchumi mkubwa, na katika hilo tumeashiriwa na aya zilizosomwa katika Suratul Qasas. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akielekeza mazungumzo yake na khitabu yake na maelekezo yake kwa bwana aliyekuwa akiitwa Qarun katika zama za Mtume Musa alayhi salatu wassalam. Inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim. Tufahamishwa kwamba huyu ni bwana aliyekuwa akimiliki uchumi mkubwa sana, alikuwa na iktisadi kubwa sana enzi hizo, alikuwa ni tajiri mkubwa kweli kweli zama hizo, mpaka akafikiwa kusajiliwa historia yake na Al-Qur'anul Karim, ambapo kwamba itaendelea kusomwa kuanzia huko mpaka siku ya Kiyama. Twafahamishwa kwamba huyu alikuwa ni nani? Kana min qaumi Musa fabagha alayhi, alikuwa ni katika qaum ya Sayyidina Musa alayhi salam. Lakini takuja kukuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Qarun, wasia, wabtaghi fima ataka Allahu daral akhirah wala tansa nasibaka minad dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi alfasada fil ardi inna Allaha la yuhibbu almufsidin. Ewe Qaruni, wewe ibtaghi fima ataka Allahu dara al-akhirah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakupa, hebu tumia hicho ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuitafuta akhira. Tutasimama kidogo hapa. Kumbe sisi vile tulivyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala minatharwa, katika fedha, katika mashamba, katika mali mbalimbali, yatakikana tuitafute akhira kupitia hizo mali. Naam, bila shaka tutafute akhira kupitia kile alichotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mwenyezi Mungu anamwambia wewe Karuni, wewe alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisikupeleke katika moto wa Jahannam, bali mtafute Mwenyezi Mungu katika kila alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikurubishe kwa kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jikurubishe kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Wabtaghi fima ataka Allah. Kwa hivyo cha kwanza ni Allahu yu'ti, Mwenyezi Mungu ndio hupa, Mwenyezi Mungu ndio hupeana Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akakushauri katika kile anachokupa mtafute yeye, itafute dara al-akhirah. Lakini wala tansa nasibaka minad dunya, pigia mistari mitatu chini. Usisahau fungu lako katika dunia. Usifikiri ulichopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika riziki, katika kipato, katika kazi, kuwa basi ni akhira peke yake, kuwa we huwezi ukavaa vizuri kwa sababu utaonekana ni mtu fulani waipenda dunia. Na sisi tumefundishwa az-zuhd, tukasema kwamba mada hii, maudhui kama hii ni nzito, tutafikia katika kufanya kazi, tutafikia katika kutafuta, tutafikia katika kujitosheleza kama Muislamu, na kuacha kuombaomba na kuacha kunyoosha mikono kwa watu wa hakadha. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa, hebu itengeneze akhira yako kwa kile alichokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini usisahau dunia yako. Wafasiri wanasema usisahau dunia yako katika kufurahia wewe dunia na watoto wako, kuishi pazuri, kuvaa vizuri, kuwa na kipando kizuri kama uwezekano huo upo. Uislamu haukatazi hayo. Sayyiduna Ibn Hajar al-Asqalani yasemekana siku moja radhiyallahu ta'ala anhu wardah, ametoka nyumbani kwake taimu kama za baada al-asr, saa 11 ile. Shekhe Ibn Hajar ni mkubwa, ni mzito. Ingia tu katika maktaba ya Al-Huda hapa upate vitabu vyake, ndio utajua huyu ukubwa wake ni kiasi gani. Ukitizama kitabu chake kimoja tu, kwa mfano akiitafsiri, akiifanyia sharh Sahih al-Bukhari, kitabu latoka hapa mpaka huku. Huyu ni mtu au alikuwa ni nani? Alikuwa anakula saa ngapi? Analala saa ngapi? Anaandika saa ngapi? Katika ulama wa Kiislamu wakubwa. Siku anatoka, na hii inamaanisha kuwa hata kuutumia wakati, si kila wakati utaswali tu. Na hii inamaanisha kuwa wala tansa nasibaka minad dunya, sio kila wakati utasoma tu, sio kila wakati utafunga tu, sio kila wakati wewe uko katika kusujudu tu. La, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimkatalia yule sahaba mmoja baada ya mke wake kwenda kushtaki kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa njia ya kidogo ya kinaya. Huyu mwanamama alienda kwa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akilalamika akisema, kwanza alienda hajaoga, hayuko katika ile muonekano, ile personality nzuri kama wanawake wanavyopenda. Mwanamke anapenda kuwa msafi, anapenda kuogaoga, anapenda kwenda katika ile dressing table akajiangalie kope zake zikoje, lips zake zikoje, uso wake ukoje, na hakadha.
Wala usimlaumu, ndio maumbile yake. Anaweza akakaa pale nusu saa nzima, saa nzima anakaa anagusagusa tu, wala uone kama anafanya kazi ya msingi. Yeye kwake ni jambo la msingi sana, jambo muhimu sana lile. Usimkataze, mwache. Hata mimi leo nilipopita kwa kinyozi aniweke sawa, akaniambia, ah, bwana sikufuti, si utaenda kuoga nyumbani? Anambia, ah, mimi bwana naoga asubuhi tu bwana, usiku nioge nini tena? Oge mara mbili mbili, wewe ni mwana mama. Amekuwepo na dharura. Lakini kusema kweli, Sheikh al-Islam, mwanachuoni mkubwa wa hadithi ambaye jina lake maarufu ni Ibn Hajar al-Asqalani, amesherehesha vitabu vingi vikiwemo kitabu cha hadith cha al-Imam al-Bukhari, Sahih al-Jami'. Ametoka al-asri baada ya kuswali, Sheikh alikuwa amepiga vitu na kusudia, alikuwa amevaa kweli kweli, amevaa gharama bwana. Siku moja moja katika kanzu zako 10, 20 ukawa na dafa lile la Doha au la Saudia kwa Kenya shillings shilingi 15,000, 15,000 si mbaya, moja tu, hasa ukiwa shekhe. Saa nyingine unapiga bwana, hata wale unaowaswalisha sasa ni shekhe huyu. Manake ile fikra kwa shekhe hana kitu, kila siku shekhe hana kitu pia itoke. Nadhani imeanza kuisha sasa hivi, kwa sababu haipiti wiki moja, si mimi si Sheikh Mubarak, utapata mtu muumini au jamaa ana shida, kwambia bwana naomba hata 200. Ile mimi inaniingizia fakhri kwamba ule mtizamo wa kuwa shekhe hana kitu kabisa umeanza kuisha, mpaka mtu anakuja naomba 200 bwana, leo nimekwama. Alhamdulillah, nzuri ile kwamba hata wale wanaopiga ngeta sio kuwa shekhe wanamuogopa kwa sababu atawasomea aya na dua nguvu zitawaishia. Hawaogopi hilo, hilo halipo kwao. Wao wanachoogopa ni kwa shekhe hana kitu, utamkaba, utamuumiza, mwisho utatoa kwenye mfuko wake tasbihi ndogo na kipande cha mswaki wa mti. Hilo ndio wanaliogopa. Lakini sio kuwa kama shekhe ana pesa hawezi kumkaba. Shekhe alikuwa ametandika, amevaa kweli kweli, halafu akapanda katika farasi wake. Na farasi, shekhe alikuwa na farasi mzuri. Ukiwa na farasi mweupe wakati huo, farasi mweupe ni kama Mercedes Benz kwa sasa hivi, au Land Cruiser V8 au VV8. Sasa hivi kuna magari ya ajabu ajabu, hata majina hayasomeki siku hizi. Ulizia bei yake. Sasa ukiwa na farasi mweupe na shekhe amekaa joho lile, kitambaa kilichotandikwa katika kichwa, si mchezo. Hii inaonyesha kuwa pamoja na usomi wake mkubwa, si kila wakati atasoma hadithi, atafundisha hadithi. Kuna wakati kidogo saa baada saa kidogo upate nafasi ukazungumza na wenzako, pita hata katika kahawa pale ukapata mawili matatu, naye akatoka kidogo kuingia sokoni na kutembea tembea. Akiingia mlango wa soko akakutana na bwana mmoja katika ambao si Waislamu.
Yeye kazi yake kwa mfano tu ni, kwa mfano wa sasa hivi ni kuuza mkaa. Hatuna maana ya kuwa kuuza mkaa au kufanya biashara ya makaa ni biashara duni au ni biashara dhaifu, haifai. No, tunataka tuonyeshe ile hali ya mtu anayeuza mkaa, ile hali yake ya kiusafi. Lakini mkaa ni biashara nzuri, ina pesa nyingi tu. Pita hapo South B nyuma pale shopping center, yale magunia mpaka jioni atakapomaliza, wewe hata kama ukaswalisha miezi mbili huwezi kumpata yule kabisa kabisa. Lakini akapita kwa mtu ambaye anafanya biashara si Muislamu, biashara yake inamweka katika manguo ya kukatika katika, ambapo kwamba ukimfananisha na shekhe alivyovaa ni mbingu na ardhi. Yule bwana alipomuona shekhe yuko juu ya farasi vile, akapiga kelele kwa nguvu na watu wakakusanyika. Akasema, hadha huwa sheikhul Islam, huyu ndio shekhe wa Waislamu, huyu ndio Ibn Hajar al-Asqalani, ndio huyu. Watu wakamwambia ndiye. Akasema, angalia, angalieni jamani, hawa Waislamu ndio hututukana sisi, wakatuambia ad-dunya sijinul mu'min wa jannatu al-kafir. Hawa husema hivi, hawa si ndio Waislamu husema? Husemaje? Dunia ni jela ya muumini. Muumini akiwa duniani ni jela kwake, lakini kafiri pepo ndio nini? Pepo yake ndio dunia. Hebu angalieni, akawaambia watu, hebu angalieni mimi ambaye kwamba si Muislamu na huyu shekhe ambaye kwamba ni shekhe wa Waislamu, hebu tutizameni, mimi na hali yangu hii, kweli utaniambia niko peponi? Na hali ya shekhe alivyovaa na alivyopendeza, utamwambia shekhe yuko motoni kweli? Watu wakashangaa kweli. Na shekhe amefika, na shekhe anasikiliza yale mazungumzo, akashuka kwenye farasi akamwambia, ni hivyo hivyo ulivyosema ndivyo Waislamu tunavyosema kuwa ad-dunya sijinul mu'min wa jannatul kafir. Hivyo hivyo, na msimamo wetu haubadiliki, na tutaendelea kusema mpaka huko siku ya mwisho. Ambia sasa haifanani, mimi ninayeungua na makaa hapa, napigwa na vumbi, nguo hazieleweki, uso hautizamiki, ndio naonekana niko motoni mimi na wewe, halafu unaniambia niko peponi vipi? Na wewe uliyepo katika farasi wa gharama, mavazi ya gharama, ndo nasema uko motoni. Akamwambia naam. Ambia hii dunia kwa Muislamu alipo, hata kama amepewa mali kiasi gani, utajiri kiasi gani, uchumi wa kiasi gani, kwake yeye, kwa kile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia huko, hapa ni moto. Kwa kile Allah Subhanahu wa Ta'ala amemwandalia muumini huyu kule akhira, hapa ni motoni tu, hapa yuwateseka. Na vile vile kinyume kwa kile alichoandaliwa kafir katika moto na adhabu siku ya Kiyama na akhira, hapa duniani ni pepo yake, hapa anastarehe sana. Jamaa kainama akafikiria, kesho yake kama inavyosemekana alienda akatamka shahada mbele ya shekhe kwa ukweli aliyoambiwa. Kwa hivyo dalili ya kuwa Muislamu anatakiwa awe mwanauchumi na inatakiwa mtume wake amfuate kwa sababu alikuwa ni mwanauchumi, ni wala tansa nasibaka minad dunya, na dalail nyingi Ambazo kwamba vile vile zitatuchukulia muda wetu mrefu kama tutakuwa tukizungumza tu mambo ya dalili za uwepo wa uchumi katika dini yetu ya Kiislamu. Uchumi huu wa Kiislamu na huyu mtumi wa Uislamu ambaye ni mwana uchumi tunayemzungumza katika maudhui kama hii, umechukuliwa wapi uchumi? Wapi tunachukua uchumi? Misingi yake iko wapi? Bila shaka ni uchumi wa kitabu na sunna, umechukuliwa katika mafuhumu na mafundisho ya kitabu cha Allah na nini na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini? Kwa kuwa tunapozungumzia uchumi wa Kiislamu au tunapomzungumzia Mtume sallallahu alayhi wasallam kama mwanauchumi, haina maana dunia hii baada ya mtume kufariki au baada ya Uislamu kuwa si kiongozi katika dunia. Uislamu hauongozi dunia, ndio hakuna uchumi mwingine au hakuna namna zingine za uchumi zinafanya kazi na watu wanaishi nazo. Zipo. Sisi tumeleta hii maudhui ili Muislamu afahamu kuwa kuna uchumi wa Kiislamu, na miongoni mwa wakubwa wa wanauchumi wa Kiislamu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini je, tunaishi katika uchumi huu wa mwanauchumi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Hapana. Sisi tunaishi katika nidhamu ya rasumalia, rasilimali, na tunaishi katika nidhamu ya ishtirakia, ndio ambazo nidhamu mbili za kiuchumi zinazotawala ulimwengu kwa sasa hivi. Ima kama Kenya au Sudan au nchi yoyote jirani ina kiwango fulani cha uchumi, hatutasema huu uchumi ni uchumi wa Kiislamu. Mawili, ima wapo katika nidhamu inayoitwa ar-ra'sumalia, ambayo hutizama maslahi ya mtu mmoja mmoja kuliko maslahi ya amma. Ndio msingi wa ar-ra'sumalia. Na ishtirakia yenyewe ni kinyume, hutizama maslahi ya watu wengi kuliko maslahi ya mtu mmoja mmoja. Nikisema hivi umeelewa, na nchi unaoishi umeshaelewa kwamba inafuata mfumo gani katika mifumo hii mikubwa miwili ya kiuchumi ulimwenguni ambayo kwamba inaendesha dunia kwa sasa hivi. Lakini mfumo wa Uislamu na mwanauchumi mkubwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uchumi wake yeye aliuchukua katika alkitabu na sunna. Kwa sababu gani? Hizi mifumo mingine ya uchumi ukilinganisha na mfumo wa Uislamu ni mbingu na ardhi katika tofauti yake. Naam, mbingu na ardhi. Kwa mfano, uchumi aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ndo mwanauchumi mkubwa na mwanauchumi wa kwanza katika Uislamu, una dhawabiti zake. Kwanza unachunga janibul insania na janibul akhlaqiya na janibud diniya. Uchumi wetu unachunga akhlaqia, una akhlaq, tofauti na chumi hizi zingine hazichungi zile, zinakwambia wewe pata mali hata kwa kuua, hazina shida zile. Pata mali hata kwa kudhulumu, hakuna tabu. Wewe lengo lako ni kupata mali, haliangalii hii njia ya kwenda kuipata hii mali umepita vipi, umeua, umedhulumu, umeroga, umefanyaje, hawajali. Lakini wewe ufike katika lengo tu, alhusul, kupata ile mali.
Lakini Uislamu utakwambia hapana, namna ya kuipata mali na kujenga uchumi wako kuna dhawabit, kuna dhawabit dinia. Utizame dini ya Uislamu kwanza, ili nipate hii mali nipite vipi? Itakukataza kudhulumu, itakukataza kufanya ghishi katika biashara, itakukataza kufanya biashara za haramu, itakuonyesha njia nzuri ya kuweza kupata mali. Hivyo ni tofauti kabisa mfumo wa uchumi ambao Mtume kama mwanauchumi mkubwa tunamzungumza sallallahu alaihi wasallam alishatuambia kuwa uchumi unachukuliwa katika Al-Quran na sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na huyu huyu mwanauchumi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametupa kitu kingine katika kufahamu kuwa almalu malullah. Muislamu afahamu kabisa mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kila ulichokimiliki wewe ni mustakhlaf, wewe ni wakili, wewe ni wakala tu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlafina fihi, mwaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake na mutoe katika kile mlichokuwa nyinyi ni mustakhlafina tu, kwamba nyinyi ni mawakala tu. Ni kama vile hizi duka za M-Pesa nyingi, wengi sisters wanaouza na brothers na vijana wanaouza si zao, wengi si zao, kuna boss. Na sisi tutazame mali tulizopewa na kile tulichopewa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kama ni za Mwenyezi Mungu, na sisi tumepewa wakala katika kutumia, na tutumie vizuri. Almalu malullah, msingi wa kwanza atakana afahamu Muislamu ni kuwa mali ni mali ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuwa ataulizwa siku ya Kiyama katika hiyo mali. Kuna maswali mawili tofauti na vitu vingine, kama ilivyokuja katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam sahih, lan tazula qadama ibni Adam yawm alqiyamati hatta yusala an arba'in, hautopiga hatua mguu wa mtu siku ya Kiyama mpaka aulizwe mambo manne. Hayo mambo manne taulizwa shabab, swali moja tu, umeumalizaje ujana wako? Mtu ataulizwa elimu yake ameitumiaje vile vile. Lakini katika mal ataulizwa maswali mawili, min aina iktasabta wa fima anfaqta, wapi umeichuma na vipi umeitumia. Mmoja katika wanachuoni wa tabi'in akiitwa Yahya ibn Muadh radhiyallahu ta'ala anhu alikuwa akisema, idha mata ibnu adam usiba bimusibataini lam yusab bihima qabl. Alikuwa akisema hivi, sema binadamu akifariki hupigwa na shock mbili, hajawahi kupigwa panapo, hajawahi katika maisha yake kupigwa na misiba miwili. Ashakufa kule katika kufufuliwa, anapotaka kufa kuna misiba miwili humfikia. Sayyiduna Yahya ibn Muadh anasema almusibatu alula, msiba wa kwanza, annahu sayusalu annahu taraka malahu kulla. Anaumia mtu anapokwenda kufariki, sema ndio mali zangu naziacha. Huo msiba wa kwanza, kila kitu changu nakiacha. Anaumia, anaumia vibaya sana, anaumia vibaya sana, hatujui tu. Kisha huo ni msiba wa kwanza. Wa pili, wa annahu sayusalu an malihi kulli, Msiba wa pili, ajue kuwa atakuja kuulizwa kuhusu ile mali yake yote. Ataulizwa yeye, hawataulizwa walioachia, na watatumia hovyo hovyo, lakini wewe maswali utaulizwa wewe, min aina iktasabta wa fima anfaqt. Kwa hivyo usus za al-iqtisad fi al-Islam, asas misingi yake ni katika al-Quran wa Sunna. Masadir, wapi tutaweza kuchimbua iktisad? Wapi tunaweza tukaongeza uchumi wetu? Tuchukue wapi? Kuna masadir ambao kwamba hata Uislamu wetu na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi aliziweka hizi masadir ili kuweza kukusanya pato la nchi, ili kuweza kukusanya pato la mtu binafsi. Na sisi tunaizungumzia hasa nchi na dola ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa akipata wapi fedha mpaka Madina, ambayo kwamba ilikuwa ni dola ya kwanza ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa ni katika nchi tajiri, dola ya Kiislamu tajiri wakati kama huo. Alikuwa kwanza alifanya kitu kinaitwa al-ikha. Alipohamia Madina akafanya kitu kinaitwa al-ikha, akaunganisha ndugu baina al-ansar wal muhajirin. Kwa nini hii tumeiweka katika masadir, katika kipato, katika kujaza baitu mali almuslimin? Al-ikha, kuunganisha haya makabila mawili au hawa mapote mawili, ilikuwa ni mojawapo ya kuingiza pato katika serikali ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika dola ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini tunaweka ikha? Kana kwamba haihusiani, inahusiana sana. Unapowekwa ndugu na wale watu walishibana, mahaba yalizidi mpaka ikafikia mmoja anamwambia nina mashamba mawili, shamba moja nakupa na shamba moja utaniachia mimi. Nina wake wawili, nitamwacha mmoja ili umuoe wewe na mimi nibaki na mmoja. Hii ilikuwa ni masdar kubwa sana katika kujenga uchumi wa watu wa Madina, ambao ilikuwa ni ikha baina al-ansari wal muhajirin. Aljizya, kulikuwa na kitu kinaitwa jizya. Waliokuwa wakiishi katika dola ya Waislamu, dola ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wao si Waislamu, walikuwa na gharama, walikuwa na kodi fulani hulipia kwa mwaka, dirham 2 au kitu kama hicho, lakini zikikusanywa zile zote zinaenda katika baitu mali almuslimin. Kuna jaa kule. Kuna almirath, masdar nyingine. Mtu anapokufa hurithiwa, mwingine hufa kisha akawa hana wanaomrithi, hana ndugu hata mmoja, mali yake yote ile huingizwa katika baitu mali muslimin. Au ana binti mmoja na binti mmoja hamalizi mali, atachukua nusu ya mali, kisha nusu iliyobaki ilitakiwa wachukue watu kwa asaba ambao ni aqribaul ab, min jihati al-ab, wale wa karibu upande wa babake hawapo. Kama hawapo, ile nusu nyingine itaingia katika baitu mali muslimin. Au vitu vingine vilikuwa ni kama mtu anaritadi, tajiri anatoka katika Uislamu, mali yake husimamishwa na dola ya Kiislamu, kisha akifariki mali yote ile hajarudi katika Uislamu, mali yake ile hupelekwa katika baitu mali almuslimin. Az-zaka, kama ilivyokuwa katika sheria ya Kiislamu, tena ni nguzo miongoni mwa nguzo tano za Uislamu, kulipa zaka ilikuwa ni masdar min masadir kujaza dakhli kubwa katika baitu mali muslimin, na kama ilivyobainishwa katika sheria kuna zaka za tijara, urudhu tijara zinaitwa zaka za dhahab na fidda, kuna zaka za wanyama, kuna zaka za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza zote hizi, na sheria ya Kiislamu imetuwekea wazi kuwa katika urudhu tijara na katika dhahab wal fidda kuna kima fulani kikifikia na kikazungukwa na mwaka ataweza kutoa, na katika wanyama vile vile Watatoa kiasi fulani watakapozungukwa na mwaka na watakapofikia idadi fulani. Vile vile katika makulimwa na vitu vya kulimwa tukaambiwa yauma hasadi wa atu haqqahu yauma hasadihi, mkivuna muweze mkatoa haki. Zote hizi zinaingia katika baitu mali almuslimin. As-sadaqat vile vile ambazo kwamba kiukweli azaka na sadaqat katika maana kama hii tunayoizungumza ni kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa al-khums. Alamu anna ma ghanimtum, jueni katika kile mnachokipata katika vita. Waislamu wameenda katika vita, wamepigana wakashinda au hata wakashindwa, kuna mali zinapatikana kutoka kwa maadui, miongoni mwa silaha zao, miongoni mwa wanyama zao, miongoni mwa nani zao. Zile zitakusanywa kisha zitagawanywa mafungu matano. Fungu moja ndio fa anna lillahi khumsahu wa lirasulihi, na vile vile kwa mayatima na nini. Fungu hili la tano huwekwa katika baitu mali muslimin, ni ingizo pia, ni pato katika baitu mali almuslimin. Na hii khums kwa sisi ahlu sunna wal jamaa, tofauti na mashia. Mashia wanasema khums ipo mpaka wanasema hata mpaka sasa hivi, yani mtu ambaye kwamba kwa mwaka mzima katika matumizi yake kuna ziada, basi anatakiwa atoe fungu la tano khums. Lakini sisi khums ilikuwa ni inapatikana inapokuwa katika vita peke yake. Alwaqfu, na hizi vitu vinatakiwa visomwe, maanake tunaenda haraka ya muda, lakini alwaqfu inatakiwa uelezwe. Je, kununua juzuu moja kwa shilingi 50 bob ya Kenya kisha ukaileta madrasa au msikitini ukaandika wakfu, ndio wakfu unaosihi? Je, ndio wakfu unaopita? Je, wakfu ni nini? Je, wakfu ni kutoa ardhi peke yake? Je, wakfu gani inakubalika na wakfu gani inakataliwa, ni batil na kadhalika na kadhalika. Ni vitu vingi ambavyo kwamba vinahusu uchumi wa Kiislamu, ambaye kichwa katika jambo kama hilo ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi. Lakini al-amal, kufanya kazi pia ndio itakufanya katika kazi, katika biashara, katika mambo kama hayo, atakufanya upate kipato ili uweze kutoa zaka na vitu kama hivyo na kuweza kurekebisha au kuimarisha uchumi wa Kiislamu. Kwa hivyo kufanya kazi ni moja katika masadir za kujenga uchumi katika dini yetu au katika nchi unayoishi. Na ilmu pia, kusoma, masdar miongoni mwa masadir za al-iqtisad fil Islam au katika dola yoyote ile itakayokuwa. Ndugu zangu, ili tuweze kujua kuwa uchumi wa Kiislamu ulipokuwa umewekwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na tumesema unatofautiana na nidhamu nyingine za kiuchumi ambazo kwamba zinaitwa zipo katika andhimatul wadhuia, zile zilizowekwa na binadamu na mipango yanayoishi nayo binadamu zinatofautiana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sheria yetu ya hanifu ya Kiislamu iliharamisha kabisa baadhi ya vitu ambavyo yuaddi ila akli amwali nasi bilbatil, kila kitu kile ambacho kinapelekea kula mali ya mwenzako kwa batili bila haki, basi Uislamu ulipinga kile kitu, ulipiga marufuku kile kitu, ulipiga vita kile kitu. Mifano hai katika kuzungumzia uchumi, na tukimzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi, ni kupigwa marufuku kitu kinaitwa riba. Mwenyezi Mungu ameharamisha, kwa sababu riba ni kula au kutafuta njia ya kula mali ya mwenzako bil batil. Vile vile al-ihtikar, Uislamu ukakataza kitu kinaitwa al-ihtikar. Ihtikar ni kuwa mwanabiashara, mfano mfanyabiashara, kisha kwa mfano sukari, Sukari, serikali inatangaza kuwa tuna upungufu wa sukari katika kipindi hiki. Mfanyabiashara anafanya ihtikar, ile aliyokuwa nayo ndio anaificha kabisa, anaiweka kwa muda mrefu mpaka kipindi ambacho sasa sukari itakuwa kilo 2 zile tunazonunua katika paketi zitauzwa shilingi 400 au 350, ndio ataitoa. Wakati watu wana haja alikuwa ameificha. Inapozidi haja ndio anafurahi yeye. Hii ni moja katika muamalatul maliya allati haramaha shari'atuna alhanifa, sheria yetu imeharamisha. Tahrimu bai' alghurar, Uislamu ukapiga marufuku hizi aina za ulaji wa mali kwa makosa, kwa batil, kama hii aina nyingine ya bai' ambayo kwamba inaitwa bai'ul alghurar, nayo ni kuuza kitu ambacho kwamba hakijajulikana. Unauza mbuzi, unamwambia mimi nakuuzia mtoto wake na mbuzi ndio ameshika mimba au nakuuzia, lete pesa kwanza. Hizi bei za vitu ambavyo kwamba havijulikani. Katika shurut za bai' na shara ni kuwa wale wanaouziana wawili kwanza waafikiane na kile kinachouzwa kiwe ni ain, kinaonekana. Utafikia ukisoma katika mambo ya bai' utaambiwa hata mtu ambaye mwenye magari matatu manne anakuambia nipe pesa bwana, mimi nitakuuzia gari. Taja basi gari gani kama nayajua, na kama siyajui yalete hapa niambie hili. Kama utatoa pesa tu hivi hivi utakuja kushindwa na utakuwa ni bai' batil, kwa sababu kile aini yenye kuuza kitu ambacho kwamba hakijulikani. Miongoni mwa vilivyoharamishwa ni vingi katika kula au njia za kula mali za watu kwa batil ni tahrim al-ittijari fil muharramat. Uislamu ukakataza kufanya biashara katika vitu vya haramu, kamari kufanya biashara Uislamu ukakataza na ukakupa njia za kuweza kufanya biashara katika vitu vya halali, kufanya biashara katika pombe, kufanya biashara katika madawa ya kulevya na kadhalika na kadhalika. Uislamu umekuja ukakataza, ukakuruhusu wewe kufanya biashara katika mambo ya halali na kufanya kazi zile za halali zitakazokupelekea wewe kuwa umetafuta ridha za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hujo hutavuka mipaka katika shughuli zako na katika kutafuta uchumi au pato lako la binafsi au pato la nchi. Ndugu zangu katika iman, kiwa tunaenda mwisho mwisho muhadhara wetu huu kwa kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi, tutakuja kuangalia baadhi za namadhij za nchi ambazo kwamba tawaquat za wanachuoni na waliofanya research kwa nchi hizi katika miaka 10 ijayo 2030 zitakuwa ni nchi tishio katika uchumi. Uchumi huu ambao kwamba tunaishi nao, uchumi wa ima wa kirasimali au kiishtirakia. Tutazitaja hapa kwa faida kwa sababu ndio tunaishi nazo, lakini mfano wa mwisho ili kuweza kujua Uislamu na dola yake wakati upo katika kuongoza na katika kutawala ulifikia mbali kabisa katika uchumi wa nchi. Sayyiduna Umar ibn Abdul Aziz katika makhalifa, yeye alishika dola kama tulivyoelezewa kuwa baada ya Sayyidina Ali ibn Abi Talib, huyu si khalifa wa mwisho, bali kulikuwepo na Hasan katika watoto wake Alikuwa ni khalifa pia, lakini akaja huyu bwana akiitwa Umar ibn Abdul Aziz. Ana historia kubwa sana katika kunyanyua pato la nchi na uchumi wa nchi, baada ya kusoma vizuri sera na kumfahamu vizuri babu yake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Alinyanyua nchi, watu walifanya kazi, watu walitengeneza fedha, watu walitengeneza vipato vyao. Ukisoma katika vitabu history vya Kiislamu na ambavyo wamesoma wasiokuwa Waislamu ndio wamesoma zaidi, hasa katika kipengele hiki cha nini, cha uchumi, wakatumia, wengine hutumia kwa siri zile mikakati na mipango ya huyu bwana katika kufanya uchumi wa wakati huo wa dola aliyokuwa akisimamia kupanda kwa kiasi kile, wanazitumia mpaka sasa hivi hizo techniques, hizo mipango mpaka sasa hivi. Na kuna baadhi ambao kwamba si Waislamu na ni wakubwa katika watu wa uchumi duniani, wameshaashiria bila kuogopa, wakasema mkitaka dunia isiwe na anguko la kiuchumi hili tunaloliona, kuna anguko kubwa linakuja la kiuchumi katika dunia. Walisema hebu usomeni uchumi wa Kiislamu, mutaepukana kabisa kabisa na anguko kubwa la uchumi linalotazamiwa kuja. Wanaosema hayo si Waislamu. Walfadlu au walhaqu ma shahidat bihi al-a'da, fadla ni ile ambayo kwamba inasemwa na maadui, wale ambao kwamba si Waislamu kabisa, wakakiri na kuambia wenzao, jamani, tuende na nidhamu ya kiuchumi ya Waislamu ndio tutaepukana na anguko kubwa la kiuchumi linalokuja. Vinginevyo andhima zingine za kiuchumi zote zishafeli katika dunia kama hii. Saidina Umar bin Abdul Aziz, kulijaa baitu mali muslimin, kulijaa fedha, kulijaa mali. Zaka ilitolewa vizuri ikajaza baitul mali muslimin. Kama kulikuwepo na vita, khumsu ilitolewa vizuri ikajaza baitu mali muslimin. Kama ilikuwa ni sadakati zilitolewa vizuri zikajazwa katika baitu mali muslimin. Kama kulikuwa na wakfu zilitolewa sawasawa zikajazwa katika baitu mali muslimin. Na kama ilikuwa ni kazi, watu walifanya kazi kisawasawa, na kama ilikuwa ni elimu ni miongoni mwa masadiri za kujaza uchumi wa Waislamu, ilikuwa watu wamesoma vizuri katika kuwa ni elimu ni miongoni mwa masadiri. Jizya zilitolewa vizuri, mirathi ziligawiwa vizuri. Unajua sisi tunafeli wapi? Kwa sababu mirathi zetu haturithishani sawa sawa. Lakini zaka zetu, angalia, zaka ni masdar kubwa miongoni mwa masadir za bait za kujaza uchumi wa Kiislamu, lakini hazitolewi vizuri, hasa katika zama zetu hakuna kabisa, hakuna mtu anayetoa zaka sawa sawa. Na light ndio siku ile hata khutba ya Fadilatul Ustadh Mubarak imamu wetu alipozungumza akazipiga zile hesabu, ile zaka tu ya Saudia laiti ingelikuwa inatolewa vizuri, zaka ya utajiri uliokuwa ikatolewa vizuri, hakuna Muislamu duniani ataishi akiwa analia na njaa. Achana na huko, hapa hapa South B, kama zaka itatolewa vizuri, ikakusanywa vizuri, ikapelekwa kwa wahusika wazuri, na wale wahusika wakaigawanya kwa uadilifu mzuri, hatusingekuwa na shida namna hii. Leo mtu ataamua kudanganya, kuja mpaka na mtoto anamkodi kule, kisha aje apate pesa kwa Waislamu, amrudishe yule mtoto kwa mamake na zile. Hizi ni shida. Tusiangalie wapi tu tumeanguka, tuangalie wapi tumejikwaa. Huyu mpaka amefikiria kwenda kutafuta mtoto aje amlete kwa Waislamu, aseme ni mtoto wangu anaumwa, apate pesa, kumbe mtoto amemkodi, akarudishe pesa kwa yule mama. Hali gani imemfanya mpaka hivyo hivi? Kwani tusikae naye? Kwani tusiongee naye? Ni shida gani imempata pesa? Wapo ambao kwamba wana mazoea, Na wapo ambao kwamba kweli shida zinawafikisha pale. Juzi nikiwaambia kuna akina dada leo anajifungua mtoto ule anaenda kumtupa usiku, asione na babake, asione na... Ni sababu gani iliyomfanya mtupe yule mtoto? Na hakuna mtu anapendeza kuliko anavyopendeza kwa mamake. Huyu anamtupa kwa uchungu, kuna jambo limemsibu. Ukatoa mfano, kwa mfano mtu kijana anashikamana na msichana, anampa ujauzito, akishamwambia hii ni mimba yako, anambia wewe mwasherati mkubwa wewe, mimba umejuaje ni yangu? Anaikataa. Wa pili anaikataa, watatu anaikataa. Baba anamfukuza kwa nyumba, kazini hatakiwi, kazi yoyote hawezi. Sema nini ambacho kwamba kimenifanya niwe hivi? Ni huyu mtoto, ngoja nimtoe, nikishamtoa nikimtupa nitarudi. Sasa nitapendekezwa kwa baba, nitapendekezwa kwa jirani, nitapendekezwa kazini, nitapendekezwa na hata yule mvulana ambaye kwamba alinipa hii mimba. Kwa hivyo akamtupa yule mtoto. Lawama zisiende kwake tu, lawama zirudi hata kwetu sisi ambao kwamba hatujaweka mazingira vizuri. Kwa hivyo zaka kama itatolewa vizuri na watu ikatolewa vizuri na watu wakaheshimu misingi yake na ikafanyiwa tasrifati zake katika uadilifu mkubwa, tusingeyaona haya au yangepungua kwa kiasi kikubwa sana. Mali zikajaa. Saidina Umar ibn al-Aziz akatangaza akasema, kwa kweli Baitu Mali Muslimin imesheheni, imejaa. Kama kuna mtu, hii ni namudhaj, huu ni mfano wa dola ya Kiislamu iliyofanya vizuri katika kunyanyua uchumi wa nchi. Jamani, kama kuna mtu anadaiwa aje atuambie anadaiwa shilingi ngapi, pesa ngapi, Baitu Mali Muslimina itamlipia deni lake. Watu wote wakaja wenye madeni wakalipiwa madeni yao na dola. Kama kuna kijana anahofia kuoa kwa sababu ya mahari na hana pesa za nyumba na kitanda na nini, na aje, dola itamuozesha. Saidina Umar ibn Abdul Aziz akaozesha vijana wote, na pesa bado ziko zimejaa, ashalipa madeni, ashaozesha vijana. Kama kuna vijana hawana mitaji katika biashara zao, mitaji yao ni midogo, waje. Kama kuna huyu aje, kama kuna huyu aje. Akaufa. Wanasema katika historia mpaka ikafikia yule anayeomba hakuna hata mmoja anasema naomba kitu fulani au sijakula, hakuna. Dola hiyo ikafikia hata mwenye zaka ile, kama ni zakatul fitri, utakiwa mpelekee jirani yako siku ile ya kuamkia Eid, anakuambia mimi mwenyewe namtafuta mtu wa kumpa. Mtu anazunguka nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu mpaka 10 na anarudi na mfuko wake wa zakatul fitri, hakuna mtu wa kupokea. Haya hayajafanyika kama ni hadithi za alfulela ulela, hadithi za sungura kuwa ni vitabu vimeandika, yalikuwa ni hakika yametokea katika dola ya Kiislamu, kwa sababu zitu zote hizi zilifanywa katika mpangilio mzuri. Huyu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye kwamba ndio mwenye muhadhara wake siku hii ya leo, kama mwanauchumi sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwahimiza watu kufanya kazi na wasikae. Waqul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Akasema katika hadithi, mtu mmoja kwenda kuokota kuni au kukata kuni kuja kuziuza mjini apate hela ya kula ni bora kuliko kwenda kwa watu kwenda kuwanyoshea mikono na kuwaomba. Huyu ndio mtumi wetu wa Uislamu ambaye kwamba alifanya kazi kubwa katika kutujengea sisi misingi ya uchumi katika dini yetu. Mwisho kabisa, hizo nchi ambazo tawakuati hizi na zimefanywa na mtu ambaye kwamba si Muislamu, anaitwa David Mann na jopo lake walifanya research wakasema miaka 10 ijayo hizi nchi ziogopeni sana katika utajiri na uchumi mkubwa. Akianza na nchi ya kwanza China, miaka 10 ijayo tawakuat zinasema itakuwa inamiliki dola trilioni 64.2. Ni hatari sana. Ya pili ni India, Dola trilioni 46.3. Ya tatu United States of America ambayo ni Wilayatul Muttahida, itakuwa inakadiriwa kuwa itakuwa uchumi wake umepanda mpaka kwenye dola trilioni 31. Indonesia ni ya tatu, ya nne, dola trilioni 10.1. Uturuki ni ya tano, dola trilioni 9.1. Brazil ni ya sita, dola trilioni 8.6. Nchi ya Afrika moja tuliyoingia ni Misri, inakadiriwa kuwa itakuwa na utajiri na uchumi wa dola trilioni milioni 8 dola milioni trilioni 8 dola nukta 2. Russia ni dola trilioni bado tuko kwenye trilioni, hakuna milioni hapa, 7.9. Japan ni ya tisa, dola trilioni 7.2, na mwisho ni German dola katika hizi nchi 10 trilioni 6.9. Hizi ni tawakuati na research zimefanywa na binadamu, lakini kuna ukweli kidogo ndani yake, na kama tunavyoangalia kama vile Uturuki inakuja kwa nguvu kabisa katika soko la uchumi duniani. Lakini zaidi tulikuwa tukimzungumza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mwanauchumi. Tumeangalia uchumi wa Kiislamu, tumeangalia namadhij za uchumi wa Kiislamu, tumeangalia miiko ya uchumi wa Kiislamu tofauti na chumi zingine za duniani ambazo kwamba zinaongoza kama nidhamu arrasmali au alishtirakia. Mshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuniwezesha kulimaliza hili na kulifikisha kwa namna ambayo kwamba kama haijaeleweka ni udhaifu wangu, na kama imeeleweka basi auni yake Mwenyezi Mungu. Na hasa tukimzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, huwa mara nyingi hatuzungumzi kwa ndimi zetu, tunazungumza kwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Maqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa jazakumullahu khairan.
يا ربي في كل باب واخضر في ايديا التراب، أنا من كسوفي خفت أقول من نعمتك بعمل سوا.